Kuna kitu moja kinanifurahisha na maisha ya duniani. Hii dunia, kuna kitu moja kinanifurahisha na hiyo na dunia hii, ya kwamba umaskini haujapandwa kwa mtu. Ndugu, umaskini hukupandwa kwako. Usijidharau na usijione kwamba ati ya kwamba wewe maisha yako hayatawahi badilika. Maisha yako yatabadilika kwa imani. Bora umwamini huyu Mungu ambaye ndiye muumbaji wako. Mungu atakubadilishia maisha, na hata watu watakuwa wakiulizana, huyu ni yule ambaye tulikuwa tunajua. Watu wataanza kuulizana, huyu ndiye yule, na hata watachanganyikiwa. Umaskini ndio upo, kuna umaskini na kuna utajiri, lakini hizo vitu zote huwa mtu anang'ang'ana navyo. Ung'ang'ane uwe tajiri, ung'ang'ane ufukuze umaskini, ama ukae uwe maskini kabisa mpaka uishe, mpaka maisha yako yote ukufe ukiwa maskini kwa sababu ya kukaa chini. Lakini sioni kwa nini mtu ahesabiwe kuwa yeye ni maskini anapong'ang'ana haya maisha. Ng'ang'ana na maisha, pambana nayo, fanya kazi yoyote ile ambayo unaona ni inaleta manufaa katika maisha yako. Kuna watu hufanya kazi za mochari na hakuna watu wa mamilionea Marekani kama hao, hata hapa kwetu Kenya, hata hapo kwenu Tanzania ama kule kwingine. Kazi ni kazi, bora uifanye kwa uaminifu, uifanye ukiwa na lengo. Tulianza kama ukiangalia umaskini huo nimetaja, mimi chai nilikuwa nikiiona Disemba, na hiyo ndio maisha tumekuwa nayo vijijini. Disemba ndio tulikuwa tukiona chai, tunakunywa chai Disemba, mkate tunakula Disemba, chapati tulikuwa tunaionea wakati ya kukua Viusasa. Sasa ukisikia mtu anakuambia umaskini na ameketi chini ya kitako, chini kitako angojee utajiri uje kwake, huyo ni mjinga. Kwani Mswahili hakuwa amekosea aliposema bahati ya ndugu yako usilalie mlango wazi. Naye Biblia ikasema asiyetenda kazi na asile. Kwa hivyo ndugu, popote mahali ulipo, fanya kazi kwa bidii, ng'ang'ana, pambana. Kuna kazi ambazo watu wanadharau. Mimi nilikuwa nikisikia kama ni story tu, ati mtu amesoma, ako na makaratasi zake, ako na degree yake, lakini yeye ni bawabu. Bawabu ni askari yule mlinda lango, na si askari polisi, ni askari rungu, askari wa usiku, yani watchman. Nimekuja kugundua kampuni nyingi katika mashirika yale makubwa zimeajiri magraduate. Wengine walikuwa wanajeshi, wengine walikuwa askari kawaida wakaacha kazi, wengine yani watu wasomi ndio wameandikwa kazi ya bawabu. Wanachunga makampani usiku, wanachunga watu kwa milango za watu usiku, wanachunga na wanapata mishahara. Kwanza kuna kampani kubwa kubwa sana hapa kama kina KK, G4S na 911, grupu zingine kubwa kubwa zina mishahara mikubwa mikubwa na watu wanafanya kazi, na hiyo ni kazi kama ile nyingine. Lakini ajabu ni kwamba umefanya hayo yote, umesaidia ndugu zako, Umesaidia watoto wale mmezaliwa nao, umesaidia wazazi wako. Leo hii wale ulisaidia ndio wanakudharau, ndio wanakutukana, ndio wanaomba ufe uondoke katika dunia hii, usiishi, ufe na uondoke. Yaani wanaona huna dhamana tena ya kuishi. We una dhamana gani ya kuishi wakati ye mwenyewe uling'ang'ana ukamsomesha na pesa za watchman, ukang'ang'ana ukamsomesha na pesa za kamera, ukalima mashamba za watu ukiwa shamba boy, ukiwa hivyo ulivyo mjengo, ukamsomesha, ukamuingiza college, ukamfanyia kila kitu, lakini leo hii anakutukana vile anataka, anakuita matusi yote ya ulimwengu huu vile anataka, anadharau mzazi wenu ambaye aliwazaa nyinyi. Na ajabu, hawa wanaowatenda hayo si wale vijana wakubwa, ni wale vijana watoto wa mwisho mwisho huko huko mwisho. Hao ndio wenye tabia hizo, eh? Anakuambia wacha kucheza na mali yangu, wakati ulikuwa ukimsomesha shule wewe huku ukitumia mali yako, yeye hakuwa kucheza na mali yako. Kwani ulikuwa baba yake ama mama yake ama ndugu yake ama shemeji yake? Hakuwa mtoto wako, lakini ulimsomesha. Kwa hivyo yeye alicheza na mali yako. Leo ukimwambia ndugu nisaidie, anakuambia unacheza na mali yake. Mungu mwenyezi wa rehema nyingi, mwenye anapeana mali, mwenye ananyang'anya wakubwa na wadogo, na mwenye anabariki wachawi na wezi, na mwenye anabariki wanaomcha na wasiomcha, abariki kazi ya mikono yako. Mtazamaji wangu, Mungu abariki kazi ya mkono wako. Hiyo nyumba yako isikose chakula wala maji siku yoyote ile. Watoto wako wasikose karo ya shule hata siku moja. Pambana na maisha, na wewe mwenyewe usikose riziki hata siku moja, maana mi najua ya kwamba Mungu huyo Baba wa muumba mbingu na nchi, huyo hakika iko siku atakushukia na atashuka kwako na utabarikiwa ikiwa unamwamini. Wapendwa ambao mmebarikiwa, wacheni kudharau watu. Ndugu, kwa heshima kubwa, wacha kudharau huyo ndugu yako mwenye kusomesha. Alikulipia karo siku moja, alikupa kikombe cha chai siku moja, akakununulia uniform sare siku moja, akakununulia vitabu kwa mabookshop siku moja, akakupeleka shule kama mzazi siku moja. Siku moja alikufanyia maneno mazuri, haijalishi alifanya miaka mingapi, lakini siku moja. Kumbuka lile zuri alikutendea, kumbuka lile zuri alikutendea, umheshimu, umheshimu na umuombee Mungu. Pengine ndugu, umepitia hayo, umepitia hayo, lakini ukweli ni huu, Mungu hakuachi. Baba, usituache, usituache, usiache waja wako, usiache waja wako wanaokuamini kwa ukweli na roho, usiwaache. Bariki watoto wao, bariki nyumba zao, bariki kazi zao. Na wale watukanaji, Mungu usiwanyang'anye, zidi kuwabariki, lakini uwape maisha marefu kusudi wapate kuona jinsi unavyobariki wacha wako, wale wanaokuabudu kwa ukweli na roho. Pengine hutaelewa, lakini kuna watu wamevaa kiatu kile ambacho naongea leo. Wewe pengine umevaa hiki kiatu ambacho mi nazungumza juu yake leo, mimi nilikivaa. Sasa nakupatia nguvu ya kwamba usitishike wakati unadharauliwa na ndugu zako, wakati unadharalishwa na majirani, Na wale wapendwa wengine, mwamini Mungu na kumwita Mungu, Mungu huyo atakubariki. Na huyo Mungu hakika hata kuacha hata siku moja, hata siku moja. Huyo Mungu, watu watakuwa wakisema ni yule, hebu njooni muone, njoo muone, ni yule. Ile nyumba ambayo imedharauliwa haikuwa na chochote, yaani nyinyi mlikuwa mnakula, yaani hata kupata mchana chakula cha mchana ilikuwa ni shida. Leo hii ndio wengi wanaishi, wanakaa, wanaendesha magari makubwa makubwa, kwa sababu Mungu hakuacha kubariki ile nyumba. Hata wewe na mimi, Mungu hatatuacha. Mungu hatatuacha mpendo. Muamini Mungu huyo na ufanye kazi kwa bidii kusudi ufukuze umaskini. Watu waache kuwa wanakuonyesha na vidole, atiangalia, muone huyo, muone yule. Siku moja wakiamuka asubuhi wakute kwako kuna gari kama tano. Na hiyo ndio mipango ya Mungu. Maana Mungu anasema mipango yetu iko katika viganja vya mikono yake. Mbona leo tuanze kuulizana maswali, kwa nini mimi, kwa nini? Hapana, mwamini Mungu utabarikiwa. Mwamini Mungu utabarikiwa. Amen, amen, amen.